Na mtazamaji, baada ya taarifa za michezo, serikali imetenga shilingi milioni 800 ili kupiga jeki wanabiashara ndogo ndogo katika mwaka wa kifedha 2021/22. Fedha hizo zitatolewa kwa wanabiashara hao kama mikopo kwa riba nafuu. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Viwanda Lawrence Karanja amesema Wizara ya Fedha pia imetoa shilingi bilioni 3 ambazo pia zitatumika kutoa mikopo kwa masharti kwa lengo la kufufua biashara.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Viwanda Lawrence Karanja alisema serikali imetenga shilingi milioni 800 zitakazotolewa kama mkopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ili kuinua biashara zao.
As a government, we have developed the SME policy, which is addressing most of the issues which are being raised by the SMEs. This includes looking at enhancing access to credit, and towards this, through Micro and Small Enterprise Authority, we have set aside 800 million to lend to these small scale traders, and this fund, which has been created, will be lending at zero interest. So we have a seed capital of 800.
Wanachama wa muungano wa wafanyabiashara wadogo wadogo nchini wameitaka serikali kurekebisha sera za utoaji mikopo kwa wafanyabiashara hao ili kuboresha utendakazi wao.
There is also unregulated competition from the foreigners due to lack of proper foreign investment policies, whereby you get even your neighbor can be a person from a country that is manufacturing goods, but he is also selling in your next door. So that has been a very challenging moment to our people.
Mwakilishi wa miundo misingi katika Umoja wa Afrika Raila Odinga ametoa wito kwa sera na sheria za usimamizi wa wafanyabiashara kufanyiwa marekebisho ili kuwakinga kutokana na vikwazo mbalimbali vinavyowakumba kibiashara.
We need clear legislation that provide clarity on level and nature of government support and protection of SMEs. We need clear policies to ensure financial support and fair competition for SMEs. We need to enforce legislation on the local content for public projects. We must establish and enforce Buy Kenya, Build Kenya policies.
Kulingana na ripoti ya kitaifa ya kiuchumi ya mwaka wa 2020 uliofanywa na Benki Kuu ya Kenya, biashara ndogondogo huchukua asilimia 98 ya biashara yote nchini, huku ikitoa nafasi za kazi kwa asilimia 30 kila mwaka na vilevile huchangia asilimia 3 ya pato la taifa.